We bless you. You are humble man to that. May God bless you.
Thank you. Thank you. Thank you, my brother, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Enda supa. Emeirorokinoto tenkarna e Yesu. Asante, tusalimiane. Asante sana. Your Excellency, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency Eugene Wamalwa, viongozi wote walioko hapa, Mheshimiwa Ngogoyo ambaye ni mjumbe wetu Kajiado North, na viongozi wengine waheshimiwa wajumbe ambao wako hapa, aspirant wetu wenye wako hapa. Tuliamua leo kuja hapa mahali karibu na mwananchi, na tunashukuru kwa sababu mumeamua kuwa pamoja na sisi at that humble beginning, na tunashukuru mchungaji wetu, asante. Oh, it's okay. Mchungaji wetu asante kwa kutukubalia tuje hapa kanisa yenu kidogo, hata kama sisi ni wakubwa na tuko na presidential candidates wetu ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wote combine wameingia kwa hii nyumba ya mabati. Na hatuna jambo la kuogopa, maana tumetoka hapo sisi wote. So don't worry. Si tumeishi kwa hii manyumba sisi wote hizo miaka yote. So we don't care. Hii mahali ya watu 20, 20, 30 bado tunaweza enda. Na tutaenda ingine ndogo kuliko hii. So don't even think about. Si lazima tu tuende kanisa kubwa. Hii Kitengela tulikuwa na kanisa, tuko na kanisa Deliverance ambayo kuna watu 12,000. And the bishop is my friend. But I decided leo hii ndio tunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Niko na Catholic iko na 15,000 people. Na father wa Catholic ananiambia tusilete hii wakubwa hapa kwa hii kanisa yangu. Kwambia hapana, tunaenda hii ya 12,000 ya 1000, ya 100 people. Kwani tutaenda siku gani hiyo? Ni leo. Meneja yetu na kwa kitu tukirora hapo nene. Hatujakosea kukuja hapa. Hao wakubwa ambaye kesho mmoja wao ndiye atakuwa president wa nchi yetu. Mmoja kati ya hao watu wa viongozi wetu ndiye atakuwa president. Tuko hapa maana tunajua tunaenda wapi. Ndio kesho tunajua tumeleta president hapa. Amekanyanga huku. Your Excellency, nataka kusimamia hapa nikisema asanteni kwa kutukubalia tukuje hapa, tuchapwe na jua, tupigwe na jua, maana nyinyi ni watu ambao mnasikiza ground. Na hii ground ya huku inasema one term. Na tuogope, na tukienda huko nje tutasema one term. So lakini kwa sababu tuko kwa madhabahu, wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is in his way coming. So to Your Excellency, hao watu wa hapa walisema mkimaliza kanisa hapa tuingie hapa kidogo tukule kambuzi kidogo, alafu tujipange twende tusalimiane pale kanisani, pale barabarani tukienda nyumbani Nairobi. Tuko hapa na viongozi ambao wamefika hapa. Tuko na locals wetu, viongozi wa hapa. Ningeomba tu tafadhali mkuje hapa mtusalimie, kuanzia aspirant wetu. Tuko na kiongozi wetu ambaye ni MCAs. Ni MCA, lakini MCA wa hapa, yeye ndio tuko hapa kwa sababu yake, lakini bado ni aspirant wetu wa MP. Mheshimiwa Lowassa, kuja tusalimie, alafu tualikie wa wenzetu ambao ni aspirant wetu wa hapa, tukiweko dada yetu Susan na hao wengine. Lakini unajua ukikaa hapa utagongwa na jua, shauri yako ukikaa hapa kwa muda mrefu.
Hebu tumpigie Mheshimiwa incoming Honorable Seki, incoming Governor, Your Excellency, our beloved People's Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Eugene Wamalwa, Honorable Members of Parliament present, Honorable Ngogoyo, na waheshimiwa wabunge wa hapa. Ninaona waheshimiwa wabunge ambao wanaotafuta bunge na wengine ambao wapo, ambao nimeona pia wengi ambao wako hapa, na pia Reverend wetu Reverend Mukenga na wananchi wote, Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kanisa na ni vyema tusalimiane, maana ni siku ya furaha. Your Excellency, kwanza kabisa tunakukaribisha kwa mikono miwili. Wewe ni mtu ambaye kama vile mchungaji alivyosema, ni mtu ambaye unajishusha, na hivyo ndivyo sisi watu wa DCP tunakupenda kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajishusha chini ya wananchi. Kama vile seneta wetu alivyosema, wewe hata kanisa kama yuko na watu 20 unakuja. Leo tumekuwa na sikukuu mingi sana katika maeneo haya, na ndipo unaona hata kanisa hii ya Jek leo wako na sikukuu ingine kubwa upande wa Mashuru, na ingine yuko hapa mahali inaitwa pale juu karibu na Koromboi, makanisa karibu 30. Kwa hivyo tumejaribu tuwezavyo na tunashukuru Mungu. Ili niweze kusema kwa ufupi mno, nataka kuita all aspirants ya kiti ya ubunge, kiti ya MCA, kiti ya umere, mkuja hapa mbele. Na naomba tu muharakishe kwa sababu ya saa. All aspirants, kama unatafuta bunge, unatafuta MCA, naomba mkuje hapa mbele kwa haraka. Hebu tumpigie waheshimiwa wote mikono jamani. Tupigie makofi, makofi, makofi. Na naomba tu kwa ufupi mno, ni majina tu ndio mtasema, nasema umetoka chama gani na unatetea sisi kwa ground kwa njia gani. Kwa ufupi tu. Tuanze pale. Panda tu hapo. Kuja juu.
Your Excellency Riggy G, Your Excellency Eugene, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa wote ambao wako hapa, our senator. Nataka tu kusema jina yangu. Jina yangu ni Douglas Keton na mimi ni mmoja wa washiriki wa kanisa hili. Kwa hivyo mimi nilikuwa katika ibada, lakini tumefurahi pia kupata wageni na kuweza kuwakaribisha. Mimi natafuta kiti ya ubunge ya Kajiado East hapa mahali ambaye tuko, na hii ni mara yangu ya pili, na kwa sasa mimi ni mmoja wa managers wa EPZA, kwa hivyo nahudumu katika serikali, na ninasema asante kwa sababu ya nyinyi kututembelea na karibuni. Asante sana.
Naomba majina peke yake.
Kwa majina naitwa Moha, MCA mtarajiwa Ongata Rongai na chama cha DCP. Naomba msikize ground. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Moses Aropa, natafuta kiti cha MCA Captain North kwa chama cha Wiper.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Julius Mburu,